ضلالة في النار ونعوذ بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه صلاة يخرجنا بها من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم ويوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنه يعلم ولا نعلم وهو علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'du, tunaendelea na darsa yetu, bado tupo mwanzo mwanzo wa suratu Yasin. Sawa sawa, eh? Jana tuliishia litunzira qauman ma unzira abauhum fahum ghafiluna laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna. Sawa sawa, eh? Leo tunaendelea inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adhqani fahum muqmahun. Ili tupapate hapa vizuri turudie nyuma, litunzira qauman ma unzira abauhum, eh? Uteremsho huu wa Qur'ani umeteremshiwa wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini? Litunzira qauman ma unzira abauhum, ili upate kuwaonya watu ambao hawajapata kuonywa baba zao waliotangulia, hawakuwa wakijua hili kwamba kuna sheria, lakini juu ya sheria hiyo kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetakiwa aabudiwe, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetaka watu waishi kwa mujibu wa miongozo na mafundisho yake. Sawa sawa sawa. Litunzira qauman ma unzira abauhum, ili upate kuwaonya jamii ambayo ma unzira abauhum, hawajapata kuonywa wazee wao waliotangulia kabla yao, wakawa hawana ujuzi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria zake. Kwa hiyo tunakuteremshia Qur'ani hii ewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, ili uionye jamii hiyo. Fahum ghafilun, kwa hivyo wao ni wenye kughafilika. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakuta watu hawakuwa kabisa na utambuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni nani, yukoje, anatakaje? Na sio wao tu, hata baba zao hawakupata fursa hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio jamii aliyoikuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa, eh? Katika kipindi kile cha fatra, kipindi cha fatra ni ule muda unaokuwa kati ya mtume na mtume mwingine. Hapa katikati kipande kile Kiarabu kinaitwa fatra. Sasa mtume anaweza akachukua muda mrefu tangu ameondoka kuja mwingine. Kwa mfano kati ya Nabii Allahi Nuhu alayhi salam na kati ya Adam alayhi salam na Nuhu alayhi salam kulikuwa na karne 10 kamili.
Miaka 1000 baina ya Adam na nani? Na Nuhu. Sio muda mfupi. Hebu hapa asimame mtu mwenye miaka 100 hapa. Hamna eh? Sasa kati ya Nuh na Adam kulikuwa na miaka 1000. Sawa? Na kati ya Nuhu na Ibrahim kadhalika karne 10. Hii dunia ya siku nyingi eh? Tatizo tunajishaua sie, tunaona kama ndo tumeanza sisi kuja duniani. Tunajishaua. Haya, hapo turuke. Kati ya Ibrahim na Musa kulikuwa na karne 15. Sawa sawa. Na kati ya Musa na Isa karne 16. Tumeelewana? Lakini kati ya Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni karne zinakaribia 6, ni miaka 571. Kwa hiyo muda mrefu kati ya mtume na mtume mwingine. Kwa hiyo kipindi kile cha miaka 571 ile ndio hichi anachokizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litunzira qauman ma unzira abauhum. Kipindi kilikuwa kirefu, utaji wa Nabii Allah Isa ulikwenda ukafifia kidogo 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 kidogo, mpaka watu wakasahau, wakaleta mambo yao mengine, yakaja mambo ya tahrif, ndo zikaja hizi Agano Jipya, Agano la Kale, Agano Kuukuu, maagano maagano haya, na dini zingine zikawepo zika take place hapo. Wengine wakaacha kabisa habari ya maagano, wakawa wanaabudu Lata na Uzza, Lata wa Manata thalithata al-ukhra, miungu mingine ikaja hapo. Tumeelewana? Ikawa na isitoshe jamii ile ya pale Maka ikawa ina miungu 360, miungu inaabudiwa. Hiyo yote wakaiweka ndani ya Al-Kaaba, miungu 360, kwa maana kila siku na mungu wake. Haikuwatosha, ikawa kuna miungu ya makabila. Haikuwatosha, kukawa kuna miungu ya koo, sababu kabila moja linaweza kuwa na koo 1000 na kuendelea. Haikuwatosha, kukawa kuna mungu wa kila eneo, Mungu wa Magomeni Mapipa, Mungu wa Magomeni Mwembe Chai, Mwenyezi Mungu wa Magomeni Kondoa, Mungu wa Mbagala, Mungu wa Kariakoo, Mungu, umeelewa? Yaani yote inawezekana una haja zako, unataka kuongea na Mungu wako, lakini hauko karibu na Al-Kaaba kuongea na Mungu wa siku husika. Lakini bahati nzuri upo Buza, unaambiwa usipate tabu ya kuja huku Al-Kaaba. Huko huko Buza, malizana naye, utamkuta huko. Umeelewa? Lakini haikutosha kukaa kuna Mungu wa kila kaya, kila, yani katika kila nyumba yuko Mungu. Ya jamaa, hatuwakatazi kuongea, lakini mkiongea kwa nyuma kule inakuwa vizuri zaidi. Sawa sawa. Kukawa na Mungu wa kila